Na mashirika kadhaa ya kijamii yanatetea kuondolewa kwa kanuni na sera kali ambazo wanasema zinatatiza juhudi za kuhakikisha uavyaji mimba kwa njia salama miongoni mwa wanawake. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya uavyaji mimba kwa njia salama jijini Nairobi, kundi hilo likiongozwa na kituo kuhusu haki za uzazi lilisema litashinikiza kuruhusiwa kwa uavyaji mimba salama kama huduma muhimu ya afya ya uzazi. Kundi hilo lilisema kuwa utunzaji wa uavyaji mimba kwa njia salama ni haki ya kimsingi ya binadamu na inafaa kulindwa na kutunzwa. Kadhalika, walitoa wito kwa serikali kurekebisha sheria zilizoko kuhusu uavyaji mimba ili kuhakikisha zinaambatana na kanuni zinazobainishwa kwenye mkataba wa Maputo. Wanasema kuwa hilo litahakikisha upatikanaji wa huduma salama za uavyaji mimba bila vikwazo vyovyote vya kisheria au kiutawala.
Mainly, it affects the most vulnerable. When I say the most vulnerable, the poor young girls and poor young women and women from the informal settlements are the ones who are dying due to the deaths that are associated with unsafe abortion.
Our call today is for the authorities to ensure that the access to abortion under the Constitution, under Article 6 of the Constitution, is guaranteed, so that our girls and women are able to access the abortion that is legally available to them in a safe manner.